Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, baada ya dakika 90 kukatika, tunakuja kuangalia matuta haya hapa ambayo yatatoa mshindi kwa siku ya leo kati ya timu mbili ambazo zilichuana na dakika 90 zikawa zimekatika pasi na kupoteza dakika hata moja, kwa maana mwamuzi wakati asema dakika zimekwisha sahihi saa sawia, hakuna hata moja ambayo iliongezeka. Na tunakwenda kuangalia matuta. Anaanza na nahodha wa timu ya G3 Sport, anakwenda kupiga pena, anaitwa Ramadhani Kabwe, nambari 14 mgongoni, anakwenda kupiga penalty ya kwanza ya G3 Sport. Kwenye goli yupo golikipa wa timu ya L1 Sport na anaitwa Ramadhani Eli. Majira za Kibantu hizi. Kuna Ramadhani Kabwe anakwenda kupiga pena, nahodha wa timu ya G3 Sport, na golini kuna golikipa Ramadhani. Piga pena moja nzuri. Goal! Pena nzuri sana hii. Amejaribu kuifuata golikipa lakini imekuwa ndivyo sivyo. Imekuwa ngumu kumeza. Golikipa akajituma kwa jitihada zake zote, lakini Ramadhani ndugu yake akamwambia, wewe ni Ramadhani heri bwana, mimi ni Ramadhani Kabwe. Lazima nitakuonesha kama mimi ni Kabwe wa Kabwe. Utofauti ni ubini tu, lakini mimi na wewe ni marafiki. Tukitoka hapa sote ni Ramadhani, tutakutana nyumbani. Bwana, pena nzuri sana. Pena ya kwanza wamepiga G3 Sport. Anakwenda nambari 14. Sijui wamegundua una nini kwa hizi numbers? Mbona wanapiga sana pena? Asudio mwingine nambari 14 anampigia huyo hapa golikipa. Piga goal! Pena nzuri sana. Pena maridadi, naweza nikaongea kama na hivyo. Kwa maana ni pena ambayo amemhamisha golikipa kumtoa upande mmoja kumpeleka upande mwingine. Pena za kitaalamu zaidi. Golikipa Kitungano alijitahidi kujituma, lakini ikawa ndivyo sivyo. Kitungano Jumapili. Leo sio siku yako Jumapili baba. Tulia. Labda hii ni siku nyingine tofauti na Jumapili baba. Tunakwenda tena pena ya pili ya G3 Sport. Tayari kwa shajipanga goalkeeper Ramadhani kutoka L1 Sport. Na anakwenda piga pena hii hapa. Nambari 9 Bafo anavalia nambari 15 mgongoni. Msajiliwa kutoka L1. Bafo anarudi nyuma vizuri. Bafo anapiga pena. Goal! Bafo! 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 Amini usiamini, pena ambazo zinapigwa hapa ni pena za kisasa zaidi, pena za kitaalamu zaidi. Kijana ambavyo ameonyesha ni kijana wa pili wa timu ya G3 Sport, anakwenda kupiga pena nzuri. Alimhamisha golikipa Ramadhani atakujitahidi, akamwambia Ramadhani kuwa mimi si kama yule wa mbele, yule ni wa jina wako, ndio maana ulikwenda na ifuata pena yake, lakini mimi sio wa jina yako, bali mimi ni mwalimu wa jina yako. Bavo. Amepiga pena nzuri sana. Kitungano kwa golini na anakwenda nambari 7 huyo, piga pena nzuri sana kwa goal! Kitungano kajaribu kuifuata lakini imekuwa ngumu kumeza. Alimwambia bro, hii hapa sio ya kitoto, hii hapa ni kiutu uzima. Nimetulia na nipiga sababu nyingi sana kupiga pena kama na hii. Mpaka sasa pena ni 2-2, anakwenda kupiga pena ya tatu, nambari 13 mgongoni huyu hapa. Wa timu ya G3 Sport. Atakuwa ni yule aliingia ana jina hawa vipi? Apiga pena nzuri sana pale. Amekosa! Ramadhani ameshika, Ramadhani amekumbatia, Ramadhani ameshuka nayo, Ramadhani ameyumba nayo, Ramadhani yuko nayo mkononi. Ramadhani golikipa wa L ya kwanza L Sport. Kijana analia, haamini kilichotokea. Kwa nini mimi tu? Ramadhani, kwa nini umenivizia mimi? Kwa nini hujashika wengine? Na huyu hapa atakuwa ni yule ambaye aliingia kipindi cha pili, kwa kuwa jina lake hajasoma vizuri. Kijana anaumia, nambari 13 maskini. Analia. Kulikoni? Kunatokea nini? Kwa nini hivi? Ni pena. Tayari G3 washapiga pena tatu, wamefeli moja na LM wanakwenda piga pena ya tatu.
Huyu hapa akifeli wanakuwa draw na akiingiza wanakuwa wanaongoza kwa pena moja. Anarudi nyuma vizuri namba 3. Piga pena nzuri sana. Ameshindwa! Amegonga nje. Mpira umetoka. Anajilaumu naye. Anajiuliza, nimekosea wapi? Nimefelia wapi mpaka nimeshindwa kuona goli hivi hapa? Why? Baba umekwenda kumkumbatia golikipa na kumpongeza, hongera sana. Mpaka sasa pena ni pena tatu wameshapiga timu zote mbili, G3 Sport pamoja na LS Sport. LS Sport wameshaingiza mbili, wamefeli moja, na G3 Sport wameshaingiza mbili, wamefeli moja. Tunakwenda kushuhudia pena ya nne ya G3 Sport.
Hiyo sauti itakuwa inakusumbua hapo. Hivi sio.
Lugha za Kibantu tunasema katoto. Ametia katoto pale. Mwalimu akamwambia unatia nini? Natia katoto, lugha za asili. Piga pena nzuri sana namba 5 huyu. Goal! Ah! Ah! Anaitwa Sadi. Waside. Saidi amewasha nyota. Nimewasha nyota tena, anawaambia wenzake, nimewasha nyota tena. Nimewasha nyota tena. Mpaka sasa G3 Sport bado wanaongoza kwa pena tatu zimeingia na moja amefeli. Lakini LM wanakwenda kupiga pena yao ya nne na wenyewe tuweze kujua je watakuwa draw, na akifeli huyu hapa anakuwa naiweka timu hatarini kwa kuwa ni inabaki ni pena moja ya mwisho. Huyu akipiga wanakuwa wote 4-4. Nambari 17 huyu mchezaji ambaye anacheza vizuri sana kwenye mechi na kujituma ilivyotakiwa ili kupata ushindi wa kufika kwenye hatua ya matuta. Mwamuzi ameruhusu kupiga pena. Piga pena kule. Goal! Pena za kitaalamu kama nilivyokuambia zinazopigwa hapa kwenye uwanja wa zone 14. Amini usiamini, pena zinapigwa za kisasa mpaka golikipa anajiuliza kulikoni, mbona leo kwenye Save Stadium nakuwa ndivyo sivyo, kunakuwa tafaruki fulani ambayo sitoelewa. Anakwenda mtu wa tano kupiga pena wa G3 Sport, Elias namba 18 huyu hapa. Naona kama mwalimu amemwamini sana. 18 huyu. Namba inakuwa ionekane vizuri kwa sababu ya joto lile. Piga shuti, goal! Anashabikia kama Cristiano Ronaldo. Anawaita, anawaambia kulikoni? Mnasikia nini? Mumeona nini? Ni pena za kisasa zaidi. Ameruka kama Cristiano Ronaldo. Hiyo ni pena ya mwisho, pena ya tano. Wameshaingiza 4, wamefeli moja. Tunasubiri mtu wa mwisho anakwenda kupiga pena wa timu hii hapa ya LS Sport, tuweze kujua nani mshindi kwa siku hapa leo. Na ukifeli baba unaiaga mashindano, na ukifaulu tunaendelea mashindano mpaka finali. Hii ni robo final ambao wanawania nani ataingia kwenye hatua hiyo. Mwalimu amemwagiza mchezaji huyu hapa, namba tatizo kidogo zinakuwa zinafutika, namba 5 hii kama sijakosea, 5 8 hivi. Mwamuzi anaruhusu aweze kupiga pena. Piga shuti kule, goal! Kamrusha golikipa. Kamrusha golikipa. Hapo wanacheza wanachemea. Mpaka sasa wote wameshapiga. G3 Sport amefeli moja, LS Sport amefeli moja. Wanaagizwa wengine wakwende wale wa ziada kwenda kupiga pena. Je, nani atakubali kubaki? Nani ambaye atakubali kubaki kwenye hatua hii hapa ya mtoano? Kila mtu anakuwa haamini matokeo yanayotokea hapa kwenye uwanja wa Save Stadium. Bado wana seti. Unajua mpaka timu zitafika hatua kama hii hapa matuta, mmeshachuana dakika 90. Nambari 8 huyu hapa ameamua kwenda kupiga pena na yeye. Tuweze kujua itakuwaje. Je, Dodo anapiga mali ile. Goal! Jedo anasema kuwa nimemaliza. Nimemaliza. Jana pandisha mikono samani, wala sio mimi. Wala mimi siamini. Kipi kilitokea? Namba 8 huyu. Bia Mungu, Dieudonné. Majina yake ya tafsiri haya.
Majina ya ukiyatafsiri unaweza kupata kitu fulani hivi. Bya Mungu Dieudonné. Bya Mungu Dieudonné. Yaani kama maana yanaendana hivi lakini wanataka kuendana kidogo lakini lugha zinakuwa tofauti. Dieudonné inakuwa ni Kifaransa na Bya Mungu ni Kiswahili. Piga pena nzuri kule namba 5, piga gol! Golikipa amejaribu kuifuata lakini ilikuwa ngumu kumeza. Leo tunalala hapa, leo hatutoki hapa mpaka tujue nani mshindi, mpaka tujue nani ambaye atakayepiga pena. Baada ya tano bora kupiga pena, wamekwisha, wameongeza moja moja, wamekwisha, ameongezeka mwingine wa saba, tuweze kujua nani anatoka na ushindi wa siku ya leo. Mpaka sasa kama ukijua ni pena 6-6, lakini tayari wameshaingiza wote 5 dhidi ya 5 na mmoja amefeli mmoja. Tunaenda kuangalia huyu hapa anakuja kupiga hapa pena la saba, tuweze kujua hatafaulu. Goal! Golikipa Ramadhani ameifuata na kuitachi, lakini imekuwa ngumu kumeza. Akamwambia huwezi ukameza hiyo baba, hiyo ni ngumu zaidi. Golikipa analia. Wanaita mchezaji wa L1 Sport aweze kuja kupiga pena, lakini anakuwa na uoga, hawaamini kidogo. Mpaka sasa ni pena 7-6. Tayari Shetro ameshashinda moja na LM ameshinda moja. Yao ya saba yeye anakuja kupiga. Akifeli anaangusha jahazi, na akifaulu basi anaokoa jahazi. Pena hii hapa anakwenda piga mtaalamu huyo kutoka L1 Sport, amerudi nyuma. So nambari 18 ametoka vizuri. Piga shuti. Gol! Pena nzuri sana. Pena nzuri sana. Pale pale kwenye donda ametoboa. Pale pale kwenye donda ameingiza. Zimekuwa 7 dhidi ya 7, lakini tayari 6. 6 zimeingia, moja imefeli. Tunataka tujue, hatutoki hapa mpaka tuone nani mshindi kwa siku ya leo. Bwana Jeff Ojiri kwa Stade HD tunakuletea matua ya matuta kwenye uwanja huu hapa wa Sevu Stadium. Asante. Anakwenda kupiga pena. Tunataka kujua itakuwaje, watalala kama mechi zinavyolala zingine. Ishawahi kutokea, si mara ya kwanza. Niliwahi kutokea mechi ya Febara na Fizira, lakini matokeo yakatokea hayakubahatika kupatikana siku hiyo, ikabidi mechi zilale. Anakuja piga pena huyu hapa mchezaji amejipanga vizuri, ni Elias, kajipanga vizuri, piga pena, goal! Elias kamhamisha Ramadhani. Elias kamhamisha Ramadhani na kumwambia kuwa Ramadhani hauniwezi baba, Ramadhani hauwezi kushika pena yangu, napiga pena ya akili, pena ya busara. Jitulize baba, nafasi kama na hizi hauwezi kuzishika. Inakuwa nafasi ya 8, inakuwa pena za 8 za subiria nane toka mshindi. Hatutoki hapa mpaka tuone mshindi ni nani kwa siku ya leo kwenye uwanja huu hapa zona 14 Stadium. Anakwenda kupiga namba 8 wa timu ya L1 Sport pena ya mwisho, tuweze kujua atatoka na ushindi au ataangusha jahazi. Huyu hapa mpigaji akishinda tayari.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.